Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the from Tanzania, hapa namzungumzia bidada Hamisa Mobetto bana kuwashushia kichambo wasanii wote wa kike hapa nchini kwetu Tanzania. Hii ndio kutokana na kuonekana kwamba wasanii hao wa kike bana wamekuwa katika mahusiano ambayo kiukweli yamekuwa kama hayana faida kwa upande wao, na Hamisa Mobetto amezungumza kusema kwamba waacheni wanaume ambao hawana pesa kwa sababu hawawezi kuwafanya mkawa na furaha wala hawawezi kuwafanya mkawa na mafanikio yoyote yale. Kwa hiyo kung'ang'ania mwanaume ambaye hana pesa, kung'ang'ania mwanaume ambaye unatumia nguvu kubwa sana ile ya kukupa pesa ni jambo ambalo mwanamke hastahili kuwa na huyo mwanaume. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya kuonekana kwenye moja ya video clip pamoja na picha zikimuonesha bidada Hamisa Mobetto bana akiwa na baby boy wake mwingine, ukiachana na mzee mzima Aziz Ki, ambapo maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, watu kusema kwamba kumbe Aziz Ki na Hamisa Mobetto bana walikuwa wakitengeneza tu trending kwa maana kwamba hawana mahusiano yoyote yale. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo amezungumza bidada Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram na baada ya kuvujisha aka video clip bwana, ilionekana kwamba Hamisa Mobetto kama vile aliwadisi hivi wanawake wa hapa Bongo, especially wale wasanii wa kike, na kuambia maneno kama haya ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, bidada Hamisa Mobetto alijikuta kikangoni kwa baadhi ya mashabiki ambao amekuwa akiwafuatilia wasanii wa kike ambao yeye amekuwa akiwadisi, na hao mashabiki bana wamemchana makavu bidada Hamisa Mobetto kusema kwamba wewe ndio umezoea kuwa na wanaume wengi kwa sababu umezoea kuiba wanaume za watu, lakini pia umezoea kujiuza. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huna lolote ambalo unalifanya, na hata watoto wako ambao wamekuwa wakikufuatilia wewe kama mama, una nini ambacho unaonesha watoto zako? Watoto zako wanatakiwa wajifunze mambo mema kutoka kwako, lakini wewe kila siku umekuwa ukibadilisha wanaume na isitoshe una mtoto wa kike. Sasa hayo ambayo unayafanya yasije kaja kugharimu hapo baadaye unapokuwa umezeeka, kwa maana kwamba mtoto wako anaweza akayafuata hayo hayo ambayo umekuwa ukiyafanya, kwa sababu kuna ule msemo ambao wanasema kwamba maji huwa yanafuata mkondo. Kwa dhahiri sheria kwamba kama mama upo hivyo, hata mtoto wako huyu wa kike atafuata hayo ambayo umekuwa ukiyafanya kila siku kwenye mitandao ya kijamii ya kubadilisha mabwana, tena mabwana za watu, alafu unakuwa ukijisifia kusema kwamba sijui unakuwa na mabwana wenye hela, sijui unakuwa na mabwana ambao kiukweli wamekuwa wakikusaidia pakubwa, lakini umekuwa ukizungumza kusema kwamba huwezi kuwa na mahusiano ambayo hayawezi kukupa pesa. Ikumbuke tu kwamba kipindi fulani ulikuwa ukitokea maisha magumu sana na ulikuwa unawatafuta hata hao wanaume, lakini hivi sasa bado umepata kiumaarufu kidogo, basi unajikuta kwamba kama vile umeshamaliza, lakini tambua ya kwamba hayo ambayo unayafanya yatakuja kukugharimu hapo baadaye. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamechukizwa juu ya kauli ambayo amezungumza bidada Hamisa Mobetto kuachana makavu wasanii wote wa kike hapa Tanzania baada ya kuonekana kwamba wamekuwa na wanaume ambao hawahudumii, lakini pia wamekuwa na wanaume ambao wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kuomba pesa. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Hamisa Mobetto na bidada Zuchu bana waliingia kwenye mizozo kwa mitandao ya kijamii hii baada ya kipindi fulani hivi kuonekana bidada Hamisa Mobetto kama vile alikuwa akitaka kujirudisha hivi kwa bwana mkubwa Diamond, na bidada Zuchu alicharuka kumchana makavu Hamisa Mobetto kumwambia kwamba Diamond bwana hapendezwi na wanawake ambao amekuwa akitengeneza shape, lakini pia Diamond mwanamke yoyote yule mwenye shape kubwa kwake ni kama mzigo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba tafuta mwanaume ambaye anayekufaa. Diamond humwezi tena, kwa sababu huwezi kurudia matapishi ambayo umeyatapika, kwa sababu siku zote matapishi ambayo umeyatoa kinywani mwako ni ngumu sana kurudi tena. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond kwa sasa humpati. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kumchana makavu bidada Hamisa Mobetto juu ya kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile alikuwa akimnyemelea sana bwana mkubwa Diamond. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto naye pia ilionekana kwamba kama vile kukaa kinyonge hivi, alimjibu mwanadada Zuchu kumwambia kwamba umekuwa ukijipendekeza kwa Diamond, umekuwa king'ang'anizi, watu wote wanafahamu kwamba wewe ni king'ang'anizi kwa Diamond, sisi wote tumepita kwa Diamond, lakini hatukuwahi kuwa king'ang'anizi kama wewe. Kweli ni kwamba umekuwa ukitumia nguvu kubwa sana ili Diamond akupende, na pia umekuwa ukitumia pesa zako, kwa sababu Diamond tunamfahamu ya kwamba ni bahili, ni miongoni mwa wanaume mabahili kweli kweli, haijawahi kutokea. Kwa dhahiri shahiri kwamba hata pesa ambazo unatumia ni pesa zako mwenyewe, kwa sababu Diamond hawezi kutoa pesa akakugea wewe hata siku moja, kwa sababu Diamond tunamfahamu, Diamond ni mchumi. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto, na kufika mbali zaidi kusema kwamba yeye hawezi kukaa na mwanaume ambaye hampi hela, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao ukiishi nao unatakiwa utumie pesa zako wewe mwenyewe. Ni maneno ambayo kiukweli ilikuwa ikileta vuta nikuvute sana kwa mitandao ya kijamii baina ya Zuchu pamoja na bidada Hamisa Mobetto kipindi fulani hivi, watu wengi kusema kwamba amekuwa akimgombania bwana mkubwa Diamond Platnumz, mpaka tukaona kwamba Hamisa Mobetto baada ya huo mzozo akatimka kuwa na mzee mzima Aziz Ki, na watu kuzungumza mengi sana kusema kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akidandia dandia sana wanaume za watu. Ni mambo ambayo kiukweli alikuwa akitrend sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa hata hiki ambacho amekizungumza bidada Hamisa Mobetto kwenye video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, imeonekana kwamba pia kama vile bado amemdisi mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakiforce sana mapenzi kwa mkubwa Diamond, na wengi kuzungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa akitumia pesa zake yeye mwenyewe, kwa hiyo Diamond huwa haongi. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kuwa mchumi katika mapenzi, na ndio hichi ambacho alikizungumza pia mwanadada Hamisa Mobetto kuachana makavu wasanii wote wa Bongo, ikiwemo mwanadada Zuchu, kumwambia kwamba mimi mwanaume ambaye hanipi hela ni ngumu sana kukaa naye, kwa sababu hivi sasa swala la mapenzi sio kama zamani. Sasa hivi ukiwa na mwanaume ishi naye, mpe mapenzi alafu akupe pesa, achana naye, lakini kuendelea kujing'ang'aniza kwa mwanaume ambaye anakupa stress inakuwa ni mateso tu, lakini pia ni kujizalisha tu kama mwanamke. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba hiki ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto pia amemdisi bidada Zuchu pamoja na wanawake wengine wasanii wa Bongo hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza kusema kwamba huyu Hamisa Mobetto anamchokonoa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao hawana makuu na mtu. Huwezi kumsikia Zuchu akichambana na mtu kwa mitandao ya kijamii, huwezi kumsikia Zuchu akirushana maneno. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto, dhahiri sheria kwamba amemgusa bidada Zuchu ambaye ni mpenzi wa bwana mkubwa Diamond, na wengi kusema kwamba Hamisa Mobetto bado kumbe anampenda Diamond leo kesho. Ni kauli ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumza juu ile ambalo linaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini mpenzi mfuatiliaji wetu wa Media, naomba utambue tu kwamba kila linalozungumzwa kwa uzuri alikosi kuwa na ubaya. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza bidada Hamisa Mobetto kimeonekana kwamba kama vile amekizungumza kwa ubaya hivi kwa baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania, lakini kuna wema ambao amelizungumzia hili swala na kumchana makavu bidada Hamisa Mobetto kusema kwamba anachokizungumza ni big up, kwa sababu wasanii wengi sana hapa Bongo, especially wasanii wa kike, wamekuwa wakijipendekeza sana katika mahusiano ambayo hayana faida kwa upande wao. Kwa hiyo kwa kile ambacho nikifanya Hamisa Mobetto kweli ni kwamba ana enjoy kweli kweli. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake ambao wanatakiwa afuate mfano wa kuigwa na wasanii wengine wa kike wote hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto, hawa mashabiki wamekiunga mkono na kusema kwamba Hamisa Mobetto kwa hiki hauna mpinzani. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, kuna baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba Hamisa Mobetto bana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao kiukweli wana enjoy sana life, lakini pia Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wana pesa nyingi sana kutokana na kubadilisha badilisha wanaume ambao wamekuwa kama vile wakimpatia pesa nyingi bidada Hamisa Mobetto kutokana na aina urembo aliokuwa nao bidada huyo bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, unaanza kuzungumza juu ya ambacho tunasogezea, unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza bidada Hamisa Mobetto kuachana makavu wasanii wote wa kike special hapa nchini Tanzania baada ya kuonekana kwamba amekuwa aking'ang'ania mahusiano ambayo amekuwa hayana faida kwa upande wao, unaungana na hii kauli ambayo amezungumza Hamisa Mobetto au unaungana na wale ambao wamemcrush bidada Hamisa Mobetto wiki ambacho amekizungumza kusema kwamba swala la kubadilisha badilisha wanaume ni swala la fedhea, kwa maana kwamba amekuwa akijidhalilisha kila siku kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tunasogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako tunatenda pa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend pa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.